Good luck. Hivi unajua nimekuja kazini lakini bado siamini. Yaani naona kama vile miujiza ndugu yangu.
Amejawa kisirani, naumia, naumia.
Kwa nini huamini? Na kwa nini uone kama miujiza?
Hivi unajua mke wangu ni kama vile kuna kitu amekigundua. Yaani tokea siku ya jana amekuja tofauti sana. Yaani siku ya jana amenionyesha kwamba yeye ni mwanamke wa tofauti toka nimeanza kuishi naye. Yaani kaja kivingine. Huwezi amini mzee.
Hebu nielezee Bachu, kaja kivingine kivipi?
Maana yangu ni kwamba yule mwanamke bwana siku ya jana kaniomba radhi. Anasema nimsamehe kwa yote aliyowahi kunifanyia. Yaani kila kitu tu yasahau. Na siku ya jana hey, bwana kapika chakula kizuri ambacho hajawahi kunipikia. Na mtoto alivyokuwa anaishi naye siku ya jana bwana anamkea, hata wewe ukiona unaweza kusema huyu ni mwanae wa kumzaa.
Basi ni jambo la heri kama kaamua kubadilika, ni kitu kizuri. Maana hapo hata wale watu ambao walikuwa wanakuzunguka wanaona hakuheshimu, wanakudharau, sasa wataona haya.
Yeah, ni kweli unachokisema ni kweli ndugu yangu, ila huenda kuna jambo lake amelilenga. Hivi wanawake unawajua, unawasikia, kwa sababu ana mitego yake, basi ameona aje na hiyo gia. Mimi ninachokisema ndugu yangu, acha tumpe muda, kila kitu tutakijua anachokimaanisha ni nini.
Lakini mimi naweza nikamwamini kwa sababu kuna kitu gani ambacho kitamfanya abadilike? Kitu gani ambacho anahitaji afanye abadilike? Wakati hapo mwanzo ndo alikuwa yuko tofauti. Mimi nadhani yuko sawa tu, kwa sababu wanawake wakisema kitu huwa wanamaanisha. Mimi kwa hili nahisi atakuwa kamaanisha, kaamua kweli kubadilika.
Basi ni sawa, mimi nitashukuru Mungu kama itakuwa hivyo, na ninaomba pia iwe hivyo, kwa sababu yule mwanamke kikweli mimi nampenda sana sana, yule ndo roho yangu bwana.
Sawa bwana Bachu, twende kubadili nguo, tuendelee na kazi. Ila kitu ambacho natakiwa utambue, muda wa Mungu ndio muda sahihi, kwa sababu kila anachokipanga ana sababu yake na kila kinachotokea ni kusudi lake.
Unyama.
Mimi siingii ndani. Nimekuja na jambo moja, naomba tutete kidogo.
Ehe. Kuna jambo gani tena mkuja nalo Amina? Nakusikiliza.
Huyu ndugu yako nimetoka kuzungumza naye muda sio mrefu. Keta anaomba msamaha. Anaomba nimsamehe kwa yote aliyowahi kunifanyia. Unajua simuelewi. Yeye mbaki tu namshangaa. Mbona kama miujiza vile?
Usiniambie. Faa huyu mwenye dharau anajiona malaika mtaa mzima. Leo amekuja kuomba msamaha.
Mimi hata simuelewi. Yaani kwanza simuamini hata kidogo. Yaani ninavyomchukia, angejua hata singesubutu kuniita na kuniambia upuuzi wake.
Jamani, wewe si ndio umesema amekuja kuomba msamaha? Kwa hiyo hujamsamehe mwenzetu.
Naanzia wapi kumsamehe? Yaani nimemchana makavu pale pale, nimemwambia naomba tuendelee na huo mfumo ulioanzishwa. Wewe ulianza, mimi namaliza. Upo.
Ila nawe una roho ngumu wewe. Mtu anajishusha akaja kukuomba msamaha. Ungemsamehe, bado umemkazia tu.
We, msamehe kitu gani babu?
Aya, mimi sina neno. Yangu macho na masikio.
Ndio hivyo shoga, nimekuja tu kukupa taarifa kwamba leo nimeomba msamaha. Kwa heri.
Hodi humu ndani. Wenyewe mpo?
Karibu mama, nipo. Kama mama.
Marahaba, habari za hapo?
Nzuri mama, karibu ndani.
Wala mimi sio mkaaji. Nimekuja tu kukukumbusha leo ni siku yako ya usafi. Kwa hiyo unatakiwa ufanye usafi chooni na hapa uani.
Sawa mama, asante kwa kunikumbusha.
Siku njema.
Haya, asante kwa kusikiliza.
Dativa, siamini kwa nilichokiona leo.
Kivipi tena?
Leo si nimeenda kwa mke wa Bachu.
Ehe.
Nimeenda tu kumkumbusha leo ni siku yake ya kufanya usafi chooni. Huwezi kuamini yuko chooni mpaka sasa anafanya usafi.
Huyu huyu anajifanya malkia ya nyuki. Kafanya usafi bila tatizo lolote kabisa.
Ndio. Yaani hapa siamini kama ni yeye. Hivi yule alivyo na dharau na kiburi, leo yule binti ni kunisalimia mimi kwa unyenyekevu, tena na goti chini.
Hapo hapo. Leo Amina akaja kunifata. Eti wao wanataka warudiane, waombane msamaha.
Kwa hiyo wanataka warudiane urafiki.
Ndio.
Sasa nikwambia hapa nimegundua kitu. Yawezekana Bachu amekaa na mkewe chini na akamueleza jinsi ya kuishi na watu na ndio maana amebadilika.
Itakuwa hivyo.
Yaani nilivyokuwa nimemchukia huyu binti, sikutamani hata kumuona.
Mama.
Kabisa nakwambia.
Hebu msamehe tu. Binadamu sio tujakamilika.
Haya, yangu ndio ilikuwa hayo. Hem, twende tukaendelea na shughuli zetu.
Ila na sio wambea.
Jamani, mimi nimewaita hapa ili tuweze kuzungumzia tofauti zilizokuwa zinaendelea kati yetu. Labda Fana uzungumze, maana kama Dativa niwe hapa. Ni kweli Dativa, hii ndio nimemwomba Jeni akuite. Ndugu yangu, ninaomba unisamehe kwa kila nilichokukosea, kwa sababu kila nikijifikiria, yaani moyo wangu unaniuma, halafu nafsi yangu pia inanisuta sana.
Faa, mimi sina shida kabisa. Tatizo lilikuwa ni wewe. Ulikuwa hutaki ushirikiano kabisa na majirani zako, na maisha uliyokuwa umejichagulia yalikuwa yanakupeleka pabaya sana. Ila kwa kuwa umetaka kubadilika na kutaka suluhu kwa kila uligombana naye, mimi nimekusamehe. Kuwa na amani.
Umeona nilichokuambia? Na Dativa amesema hivyo hivyo. Yale maisha uliyokuwa unaishi mwanzoni sio mazuri hata kidogo, inakubidi ubadilike. Dada, hata mimi nilimwambia, nahisi atakuwa amekuelewa. Msijali, mimi nimeelewa vizuri tu, na pia nawaahidi nitabadilika. Yaani nitaacha maisha yangu yote yale ambayo nilikuwa naishi nyuma, kwa sababu sitaki kuendelea tena kuwa na maadui.
Basi sawa, acha niwakimbie kidogo, maana nilikuwa napika nisije nikaunguza mboga ndugu zangu.
Sawa, ila tusamehe kwa kupoteza muda wako.
Kuweni na amani, sawa?
Good luck. Leo naona kabisa siku imekwenda vizuri ndugu yangu. Yaani sijajua bosi amewaza nini. Ile kufika tu na kulipa mishahara ya wafanyakazi wote, tena asubuhi tu na mapema yani.
Unajua bosi ana akili sana na anajua kucheza na akili za wafanyakazi wake wote.
Yeah.
Unajua ana muda mrefu sana hajalipa mishahara ya watu. Kwa alivyoona ameweka madeni ya muda mrefu, alafu ameshaona kabisa kuna baadhi ya watu hawaji kazini. Kuna washikaji kama wanne wana siku ya tatu leo hawajaingia kazini. Kwa bosi akaona hapa, naweza nikapoteza wafanyakazi wote. Ndo akaamua sasa nije alipe mishahara yote na akaamua kuzidisha siku 4 mbele. Hapo sasa yeye ndo anatudai sisi.
Alafu hata huyu James pamoja na rafiki yake itakuwa hawajaja kazini kwa sababu ya hii issue ya kutokulipwa mishahara mapema.
Ndio, unajua asilimia kubwa ya Watanzania, ili mkono uende kinywani, lazima utoke asubuhi, jioni upate ujira wako. Hapo sasa ndo unaweza kuitunza familia yako pamoja na wewe mwenyewe. Sasa ukija kuangalia mtu anafanya kazi siku 4 hajapata chochote, alafu nyumbani kamwacha mke na watoto. Hivi unadhani hapo mtu ataacha kuacha kazi? Lazima aache kazi aende sehemu ambayo analipwa kwa day.
Ni kweli kabisa ndugu yangu. Ulichokisema mimi sikupingi. Unajua maisha ya sisi wa Tanzania asilimia kubwa yamekuwa yakifanana.
Ah, kabisa. Yaani maisha yetu ndo yale yale. Vipi lakini umemcheki yule mama wa msosi?
Kitambo sana. Alafu nahisi atakuwa njiani analeta chakula sasa hivi.
Basi ngoja mimi nikachukue maji tu, maana nina kiu sana.
Basi poa, mimi utanikuta.
Haya, fresh.
Good luck.
Vipi?
Ah, safi, mambo vipi ndugu yangu?
Fresh vipi bwana? Habari za siku?
Ni shughuli tu. Ndugu yangu, umekuwa uonekani onekani hata kwa nyumba kule, wewe hutaki kuja kutuangalia. Eh?
Hamna bana, mambo yanabana.
Eh.
Ukizingatia na hizi kazi zetu ngumu, ukilegea kidogo tu unaibika hapa mjini.
Eh? Ah, usijali. Samahani. Iko naweza ukaniitia Bachu kwa pande hii?
Ah, Bachu.
Eh.
Haina shida, dakika moja tu.
Eh.
Poa poa.
Bachu ndugu yangu. Maisha yako iko imekuja kwa kipande hii, iko na shida ambayo kama utaweza kunisaidia, unisaidie. Maana iko meshunguka kwa muji huko, meangalia kaona mtu ambaye iko naweza kusaidia shida yangu ni wewe. Sasa na wewe kama unaona kwamba huwezi kunisaidia au mambo hayajakaa vizuri kwa pande hiyo, unaweza ukamwambia hata rafiki yako yule ambaye yuko umemkuta kwa pale Good Luck. La sivyo iko taumbuka kwa muji hapa.
Kombo, hivi unajua mimi bado sijakuelewa unamaanisha nini?
Eh?
Na bado sijaelewa unataka nikusaidie. Ni kweli kabisa nikikuangalia naona kabisa una matatizo.
Eh?
Lakini sasa hutaki kuwa mwazi Kombo. Sema nikusaidie nini?
Sikiliza ndugu yangu. Mama yangu mkwe iko kesho natakiwa kufanyiwa operation huko. Sasa mimi iko mepigana na maisha, mepita kushoto kulia na mke yangu, mepata 30,000 kwa mkono hapa. Bado 20 mbwe ili iwe 50,000, ili mradi tuende kule tukatoe kama mchango. Eh? Sasa wewe ukinisaidia hiyo mambo iko mekwisha.
Kombo, wewe kuwa na amani ndugu yangu. Kwanza upaswi kujieleza sana, kwa sababu shida ni za kwetu sisi sote. Sisi kila binadamu huwa anakumbwa na matatizo kwa nafasi yake. Hakuna anayejua ni lini, saa ngapi au siku gani anaweza kukutwa na hilo jambo, ila huwa inatokea tu mzee. Kwa hiyo hata hili sio la kwako peke yako, ni la kwetu sote.
Ah, hilo ni kweli.
Umeona eh? Sasa mimi labda nikwambie kitu. Unajua haya mambo bana. Sikiliza.
Eh?
Ile pesa yako hii.
Ah, ndugu yangu, asante. Mungu akujalie upate tu kontrakta kubwa kubwa kwa mijengo mijengo kama hii.
Wewe usijali. Mimi ninachopenda kuwaombeeni bana, Mwenyezi Mungu awasaidie.
Eh.
Mama matibabu yake yaende vizuri na mwisho wa siku aweze kukaa sawa.
Amina. Sawa, mimi niko nashukuru ndugu yangu.
Usiwahi. Bana, karibu sana. Acha mimi niendelee kupambana ndugu yangu.
Haya bwana. Good job. That's kazi njema.
Haya, karibu sana.
Isije kadondoka mambo yakawa meusi kwa pande hii.
Haya mwanangu, sasa enda kacheze. Mimi ngoja nipike hapa, nikishavisha nitakuita wewe usiende mbali, sawa? Haya, sawa, nimekuelewa.
Eh? Mke wangu.
Abema.
Unakumbuka siku ambayo ile usubuhi Bachu iko nagombana na mke yake mpaka akamchukulia nauli yake mbwe?
Ya, nakumbuka ile siku, siwezi kuisahau kwa sababu nilimuumia sana shemeji yangu.
Aha. Basi mweshako. Nikaenda we kama iko na kwenda kwa stendi kule. Nikamkuta mbele. Nikaona nimpe buku mbwai. Alinishukuru.
Ah, ndio maana uliondoka mbio mbio, ila ulifanya jambo la maana sana mume wangu, binadamu kusaidiana.
Sasa siku ambayo mama mkwe iko naumwa, anatakiwa kwenda kufanyiwa operation kwa hospitali. Mimi nilikuwa na shilingi 30,000 tu kwa mfuko. Nikaona nikasukutiwa, nikapiga mahesabu niende wapi. Nikaona mahali ambayo iko natakiwa kwenda kwa Bhachu. Katika kuongea naye, yeye iko amenipa shilingi 20,000. Wewe uogopi?
We.
Ndio hapo iko nakwambia wema hauoshi.
Mume wangu, wema hauozi, wema ni akiba.
Sasa we uoni mimi iko metoa buku mbwa, yeye iko amenipa 20,000. We uogopi?
Kweli mume wangu jamani, huyu jamaa ana roho nzuri sana, amelipa wema kwa ulichomfanyia.
Ndio.
Alafu mume wangu, leo mke wake Bhachu aliniita, nimeona kama miujiza, eti ananiomba msamaha na anajutia kwa maisha yote aliyopitia nyuma. Unajua inashangaza sana.
Mapiano. Hapo kama yeye mke wake Bhachu iko mekubali kubadilika. Mungu iko meshikia kilio cha jamaa yangu hiyo.
Aya sawa mume wangu, nenda ukaoge, ukimaliza utakuta chakula tayari.
Sio zamu yangu kuoga.
Kaoge.
Basi iko naenda mke wangu.
Mama pamoja na wengine wote mlioko hapa mbele au tuliokusanyika hapa, kwanza niwaombe radhi kwa kuwapotezea muda wenu, kwa sababu kila mtu alikuwa na mambo yake, ila mmefika, hilo nanishukuru. Mmekuja kusikiliza hichi kikao ambacho nimekiitisha. Kiukweli ni kikao ambacho sio rasmi, lakini tu nashukuru kwa kuwa mmefika. Asanteni kwa hilo.
Sisi unamsitiza wewe unaitisha hichi kikao patusurasi.
Kiukweli mama, hapo nyuma mke wangu alikuwa akifanyia mambo ya ajabu sana. Yaani alikuwa akifanyia vitu ambavyo wewe hukustahili kufanyiwa kama mama. Na sio wewe tu. Mke wangu amekuwa akikosana na watu wengi sana ovyo. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakiomba, nimemleta hapa ili muweze kumsikiliza na nyie muweze kujua mke wangu anataka kusema nini, kwa sababu kila kitu huwa kinapoga kina mwisho. Naombeni na yeye tumsikilize anasema nini.
Aongee nini huyo? Wewe unataka kuzungumza nini hapo? Hivi wewe Bhachu, huyu mwanamke ulimtoa wapi? Yaani mwanamke anadharau, anaringa utafikiri haingii chooni. Wewe dada, punguza dharau, watu waishi hivyo. Sisi wote binadamu, tukifa tutazikwa chini. Hamna anayegeuka Yesu hapo. Muangalie kwanza alivyo.
Binti, hebu kuwa na stara. Aliyeitisha hichi kikao mwenyewe bado hajamaliza kuzungumza, tayari wewe umeshadakia. Subiri utapewa muda na wewe utaongea kwako.
Mama, lazima niongee. Yaani udada anadharau sana. Yaani ana mdomo huyo. Namchukia kuliko hata anavyofikiria yeye. Ungekuwa superwoman ungekuwa hapa, si ungekuwa barabarani huko unatafuta hela. Unaletewa kama golikipa alafu unatoa toa macho.
Dada, hebu heshimu basi hata kinachoongelewa hapa. Yaani mama anaongea alafu unamuona kama taila. Sasa angalia tusije tukakosana.
Jamani, mimi naomba tusiendelee kulumbana, ila tu tungemsikiliza mke wangu anataka kusema nini. Karibu mke wangu.
Mume wangu, mama, Amina pamoja na Stan, naombeni mnisamehe sana kwa yote ambayo ametokea, kwa maana najua hakuna nisiyemkwaza hapo kati yenu. Nakiri makosa yangu kwa sababu najua kila nilichokifanya. Naombeni mnisamehe sana jamani. Mama, mama, naombeni mnisamehe sana. Nisamehe mwanao mama. Amina, naomba unisamehe tumalize tofauti zetu, kwa sababu siwi na amani kabisa ninapokuona upo hivyo. Naomba unisamehe sana.
Binti, usilie. Nikiwa kama mama nimekusamehe, nimekusamehe kwa moyo mweupe kabisa, maana kila mwanadamu ana mapungufu yake. Vile umetambua kosa lako na umekiri, hatuna budi. Naomba uendelee kuwa na tabia njema, ishi na watu vizuri. Sawa mama?